Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano na ndoa. Namna mwanamke anavyoweza kuishi. Kwenye hali ya kawaida mwanamke huwa anaishi namna ulivyomtengeneza mazingira, lakini asilimia kubwa ya wanaume tunapenda mwanamke anayesikiliza na anayeridhika na hali, sio anayekariri maisha. Mwanamke ukizoesha kumpa shilingi 10,000 kwa siku, elewa kwamba hiyo ameikariri na ni ajira yake. Siku ukitoa chini ya hapo ndo utamuelewa mwanamke kuwa ile hela huwa ana malengo nayo, na umekwambia amemkwamisha, na mnaweza kosana kabisa eti hela haitoshi. Maana hiyo wanaume wanaishi na wanawake, yani ni kama wamewaajiri tayari kwenye hiyo 5,000 unayotoa. Jua kuna kitu kinachezo, yani kuna mchezo, michango hapo hapo na vikoba na mambo mengine. Na kuambia mkuu, hili jaribu siku moja au mbili upunguze kumpa, atakwambia hela haitoshi. Mwanamke akizoea kurudi nyumbani saa 2 au ukimzoesha kurudi nyumbani saa 2, usizidishe. Siku ukizidisha tayari umeanza kuchepuka na umekuwa malaya, unakuta kanuna huyo na kukufungia mlango kabisa. Hawa hawatakiwi kumzoesha kabisa. Mwanamke anahitaji heka heka, sio mwanamume anayenyooka sana, hawampendi. Mambo hayo japo sio wote, unaweza kuonyesha au kuonekana au ukanyoka sana, lakini atatamani akuchokonoe tu ili siku moja atoe mchozi. Mwanamke anapenda kufanya kitu ulichomkataza ili ashuhudie kuna nini, mbona anakikataza. Imagine mwanamke anajua kabisa anakatazwa simu ya mume wake asishike, ndo kwanza anayekwatulia ili tu aliye. Mwanamke ndo mtu pekee akipata pesa anaanza kuwaza namna gani anaweza kuishi mwenyewe bila mwanaume, kuwa peke yake, wakati mwanamume anatafuta hela ili aishi na mwanamke vizuri. Tuishi nao kwa tahadhari mno. Unaweza kuta umeajiri mtu bila kujua huyu ni mtu wa aina gani, au unaishi naye mtu wa aina gani. Kwa hiyo usiweke mazoea kwenye kitu ambacho huelewi kwamba hiki ninachokifanya ni kizuri au kibaya. Mwanamke huwa hazoeshwi. Ukimpa 10,000 basi umpe 10,000 hiyo hiyo. Siku ukipunguza utagombana naye. Kama umezoea kurudi nyumbani saa 1, rudi muda ule ule. Ukipitisha utakuwa umezalisha ugomvi ndani ya nyumba. Asante na usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kupata somo linalofuata.